Mwenyewe nakutaka Sam.
Unasemaje we Bi Kidawa?
Nakutaka, nakupenda, nakukunda chande, na niko tayari kukupa chochote kile unachokitaka Sam, ili mradi tu uwe na mimi. Jamani Sam, sasa mbona unaniangalia kwa jicho la wembe hivyo jamani? Hilo jicho linakata kweli kweli jamani. Kwa nini unanifanyia hivyo? Ama nimekosea kukueleza hisia zangu? Mimi mwenzako nakupenda. Bi Kachala kanituma ndiyo nije nikueleze kwamba anakutaka kwa namna yoyote ile, lakini mimi pia moyo wangu uko kwako, nakutaka wewe kaka mdogo. Ko anacheka tena, anacheka kabisa, kaangua kicheko. Sam, hivi unadhani kwamba mimi siko serious? Niko serious. Hiki ninachokwambia, haya maneno unayokwambia we kijana yanatoka moyoni. Najua mimi ni ejigoo, umri fulani hivi mshangazi, nina miaka takriban 46 sasa, na wewe una miaka sijui hata kama sijui kama inafika hata 22, lakini mimi mwenzako nime fall in love. Nakupenda we mkaka, nakupenda sana, na niko tayari mimi kukupa chochote, nitakupa chochote.
Hebu nisikilize Bi Kidawa. Unajua by time nyie ni wake za watu, unajua eh? Naelewa kabisa kwamba wewe umeolewa na mwanaume wako unaishi naye nyumbani, alafu Bi Kachala naye kaolewa ana mwanaume wake nyumbani, lakini sijui tu mambo mengine haya nihusu, lakini niwaambie tu kwamba hiyo ni riski mnanitengenezea. Yaani kama wanaume zenu wakajua kwamba mimi ndo nawafanya wake zao wachachuke, unajua hiyo ni kesi kubwa, sijui kama watanielewa. Unaona? Kwa hiyo kama mnataka kuniingiza mimi kwenye riski kubwa kama hiyo, ekeni hela. Wekeni hela. Mimi niko simple kabisa. Kama mtaniwekea hela, hela nzuri, nataka hela nzuri, nitunzwe, nilelewe vizuri kabisa.
Halafu nakuomba basi babangu usiweke wingi. Hebu weka umoja, tuweke hela na nani? Hebu sema niweke hela, mimi ndo nakutaka. Bi Kachala nakutaka, lakini sitaki awe na wewe. Mimi ndo nakutaka wewe, nakupenda na nataka uwe na mimi. Nitakupa kila kitu unachokitaka. Kama ni hela utazipata. Unaijua kabisa vizuri kazi yangu. Kazi yangu mimi ni CEO wa bandari, nafanya kazi bandarini. Kwa hiyo hela kwangu ni vitu vidogo sana, sio vitu vya kuwazawaza hivyo. Na mwanaume wangu sio mtu wa kumwogopa. Yule yupo under control, kila kitu ananisikiliza mimi. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi Sam.
Okay, hamna shida mama yangu, mimi nimekuelewa. Lakini mimi matumizi yangu kwa siku ni zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo kama unanipa hela ya matumizi kwa siku, hakikisha kila siku milioni 1 inatoka. Kwa hiyo kama uko tayari kwa hivyo, unaweza kuafford maisha namna hiyo. Okay, mimi niko tayari mama yangu.
Mimi niko tayari, niko tayari baba yangu. Nina hela nyingi sana Sam, huwezi amini. Nina pesa nyingi, siwezi kushindwa kuafford hiyo milioni 1 kwa siku. Nina hela nyingi na umri wangu kama unavyoona umekwenda. Nataka huu muda uliobaki wa maisha yangu ni enjoy na wewe, ni furahi na wewe. Angalau nitakuwa na furaha katika kipindi hiki cha maisha yangu yaliyobaki.
Okay, hamna shida Bi Kidawa. Mimi nimekuelewa na naelewa vizuri kabisa hisia zako. Mimi niko tayari kwa lolote, na nimekubali kuwa na wewe. Kwa hiyo from this moment tuna date, si ndio?
Ndiyo, ila siamini macho yangu kama nimekutia mikononi mwangu Sam.
We Bimlole. Bimlole weye.
Hivi wakiambiwa jamani, wanawake waloolewa wenye wanamume tokeni mbele, na mimi Bimlole natoka kweli?
Bimlole. Bimlole.
Maana hapa sina mume, hamna mume hapa. Mwanaume anatoka mchana anarudi asubuhi, anakolala hakujulikani. Pesa zangu za pensheni marupurupu niliyopewa baada ya kustaafu anakula yeye kama yeye ndo alikuwa anafanya kazi. Kila siku ananitaka pesa, nampa pesa, nampa kila kitu anachokitaka, lakini hatulii.
Bimlole, mke wangu mpenzi.
Wewe usinipigie kelele mimi.
Mke wangu.
Usinipigie kelele nakuja.
Njoo bana mke wangu, nimekumisi. Jamani, nishafika nyumbani sasa hivyo. Wifi bando lipo la kutosha. Tuendelee kutaptapu ndugu zangu. Tap tap ya screen, tap tap. Tuendelee kufurahi. Huyu nani? Mwacheni, jina gani hili? Mwacheni Mchengente. Anasema heti sijawahi ona libabu lenye mindevu hivyo kama nywele za siri.
Linalelewa we mwacheni, we ni fala eh. Una hamu ya kublokiwa eh? Nitakubloko sasa hivi mwenda wazimu eh. Tuendeleeni kutaptapu jamani. Nimerudi nyumbani hivi. Nimerudi nyumbani kutoka klabu, nimelala huko huko. Sasa hivi ndio nimerudi nyumbani alfajiri hii. Hapa wifi imelipiwa na mke wangu Bimlole, maisha bwere bwere, ni kuingia live tukutwa nzima. Tutaptapu. Huyu anaitwa Mr. Jonas anasema Happy New Year Mzee Zumbe. Heri ya mwaka mpya. Na wewe pia ndugu yangu, karibu sana. Huyu hapa anaitwa Makacha Msukuma anasema hakika usipo ya staajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mzee mzima komwe kama mashine ya kupigia ribiti, hauna tofauti wewe na mashine ya kukamulia mafuta ya alizeti. Yaani unajisifu kabisa eti mke wako kakulipia wifi. Wewe si fala, wewe fala babako wewe. Wewe Makacha Msukuma, fala babako. Kama umekuja na stress zako hapa, ondoka. Sihitaji watu wa hivyo kwenye live yangu. Sasa unataka alipiwe nani? Huyu si mke wangu mimi. Unajua tumetoka wapi mimi na huyu? Eh? Hizo sio stress zetu sie. Mke wangu ana fedha, wala hiyo sio shida. Kununulia mie wifi niingie live niongee na watoto wazuri. Hapa nikwambie DM imejaa watoto kiba. Huyu nani? Mwantumwe eh? Mwantumwe anasema Mzee Zumbe nimekumisi sana. Jana usiku nimekusubiri sana pale nje, kumbe ulilala club. Ah, nisikutoka, nililala club. Nimekumisi pia kipenzi changu Mwantumwe. We Makacha Msukuma, koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa we. Na kama live yangu imekushinda umechoka, sijakuita mie hapa. Nenda kanyonye kwa mamayo huko.
Wewe hivi wewe Zumbe, ina maana wewe mwanaume umekosa adabu kabisa kwenye maisha yako. Yaani imagine umetoka hapa mchana jana hiyo, umekwenda huko ulikokwenda, umelala huko, umerudi saizi asubuhi. Badala ya kurudi na jambo la msingi la kuniambia kwamba kwa nini umelala nje ya nyumba, unakuja kunitilia kelele tena hapa. Tap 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 tap. Hujamaliza tu huko ulikokwenda.
Mke wangu Bimlole, mie wala sijarudi nyumbani hapa kugombana na weye. Sijaja tugombane, ndiyo nimelala klabu, nimerudi saa hizi asubuhi, lakini nina taarifa njema nataka nikwambie. Nimefikisha followers milioni 1 katika mtandao wa TikTok. Sasa nataka nitengeneze party, niweke party ya kusherehekea na mashabiki zangu kunifikisha hapo katika milioni 1 kama babu wa TikTok. Sasa nilikuwa nakuomba mke wangu, kama unaweza kwenye hiyo party wewe ukichangia milioni 5 tu zinanitosha, niandae party kubwa, ni enjoy na mashabiki zangu mie.
Ama kweli za mwamwa ni za mwamwa tu, na litabaki kuwa za mwamwa miaka yote. Yaani unavyoongea hivyo Zumbe na nilivyokelekwa mimi ni sawasawa na kuona kama lile domo lako linavorukaruka, naona kama lile shimo la choo vile vyo vya kijijini ambacho hakijafunikwa. Linatema, linatema vibaya mno. Zumbe, sitaki kusikia kuhusu mambo ya pesa. Kila siku wewe nakupa pesa wewe. Kila siku nakupa pesa wewe mwanaume. Jana nimekupa milioni 1. Umeipeleka wapi? Hela hizo unapeleka wapi Zumbe? Halafu leo tena unakuja unaniambia unataka milioni 5. Hivi unadhani mimi pesa zangu ni za kufyokola tu namna hiyo na kukupa wewe?
Asa mke wangu Bimlole, hebu acha basi kunifokea kama mtoto mdogo. Mi ni mtu mzima, matumizi yangu ya fedha nayajua natumia kwa kitu gani, na siwezi kutumia pesa kwa vitu ambavyo visivyokuwa vya msingi. Ndio maana nimekwambia hapa, nimekuweka wazi, nahitaji milioni 5 niweke pati kwa sababu ya kusherehekea na watu. Nimefikisha followers milioni 1 mke wangu, si jambo la kufurahi hilo. Nishakuwa superstar, watu wananifahamu mie.
Hivi mimi nina mume au nina kibenteni? Sasa una tofauti gani na kibenteni mzee Zumbe? Na umri huo kweli unakuja kulialia kwa mke wako unataka hela. Kila siku unalialia hela, kila siku wewe unataka pesa wewe mwanaume. Jamani, waya ukitafuta kikaka kidogo kidogo hivyo hivyo pia shida kwenye pesa. Hata wewe mbabu pia hivyo hivyo tena pia shida kwenye pesa. Mbona unanitesa wewe baba? Angalia mimi nilivyokonda. Nimekonda kwende kwende, kila siku matatizo, vurugu hapa ndani. Ah, nachoka.
Sasa hujanijibu, pesa ya pati unanipa hunipi mke wangu?
Siku ambayo utakuja kunipa faida ya TikTok, matunda unayoyapata huko TikTok, ndipo nitakapokupa hizo pesa. La, sasa hivi siwezi kutoa hata senti 5, maana sioni hiyo faida ya TikTok.
Kula nina. Basi wacha nifungashe vilago niondoke. Sina thamani tena kwako wewe mwanamke.
Ko anaondoka. Zumbe. We Zumbe. Hebu tulia we mwanaume, shida si milioni 5 tu.
Ndiyo.
Haya, nakupa hiyo pesa. Udugu wangu Bi Kachala. Yule kijana bwana nilimvuta pembeni nikaongea naye. Nikamweleza kila kitu kuhusu wewe, hisia zako, jinsi unavyompenda na utayari wako kwake. Amenisikiliza, lakini umeanza tena hivyo. Lakini gani jamani Bi Kidawa? Eti udugu. Lakini gani? Au unataka nipandishe tena maluelue hapa? Hebu acha hizo basi Bi Kachala. Tulia, tuliza jazba. Unajua kule umeharibu vitu vya watu kule. Umepasua pasua chupa za watu, glasi, yani vurugu mechi. Hebu tulia basi. Mimi nimekwambia yule kaka nimeongea naye, bwana mdogo kijana kanielewa vizuri kabisa nilichomuelekeza. Lakini yeye alichosema kwamba he is very expensive. Sijui kama unaweza kumhudumia. Hivi wewe unavyoniona Bi Kidawa, kuna kitu nakishindwa kweli mimi? Siwezi kushinda chochote. Nimekwambia mimi niko tayari kwa lolote. Mimi ninachotaka tu anikubalie. Niwe wake. Nitampa chochote kile anachotaka. Kwani yeye anataka nini? Yeye amedai tu he is very expensive. Maisha yake yeye ni anahitaji gharama kubwa. Kwa sababu ndo namuona vile, kwa sababu kila siku anakuambia yeye anabadilisha zile tattoo kila siku, rangi yake sijui anaogea maziwa na asali, mapurukutu kibao yani. Kwa hiyo kama ni mtu vile hamna hamna, kila siku wewe unampa milioni 3. Kama uko tayari kutoa milioni 3 kwa siku, basi Samu uko naye. Milioni 3 kwa siku? Mbona hiyo hela ndogo sana? Mimi niko tayari kutoa hadi milioni 10. Niko tayari kutoa hadi milioni 10 kwa Samu, niwe na wewe.